Kwa sababu wataongozwa vizuri sehemu yake. DJ, hebu tupe vitu wakati msafara huo ukiwa unaingia. Bado msafara ni mrefu kweli kweli, ukiwa unakuja ukimsindikiza Rais mtarajiwa Tundu Antipas Lissu. Dar es Salaam people! Haya sasa bendi,
Wabunge mliopo mjipange kupokea msafara. Niombe mshuke chini wagombea ubunge kwa ajili ya kupokea msafara. Arabi waelekeze.
Viongozi wakishapokelewa waleteni jukwaa kuu, kwa sababu watawapokea rais wetu wakiwa jukwaa kuu. Naomba mleteni mwenyekiti jukwaa kuu, waheshimiwa, ili aje awapokee wageni wake. Naomba sasa, naomba makamu wa rais ndugu Salum Mwalimu Juma aweze kupokelewa na hatimaye aletwe jukwaa kuu tayari kwa kumpokea rais wake, rais wetu ajaye mwezi Oktoba, Tundu Antipas Lissu. Dar es Salaam people, sasa kuendelea kuonewa, kuendelea na mapingamizi, kuenguliwa people. Na mbunge wa Kawe Mheshimiwa Halima Mdee anampokea pale tayari kabisa kuja jukwaa kuu. Aletwe Mheshimiwa Rais mtarajiwa Tundu Antipas Lissu tayari kabisa kupokelewa jukwaa kuu. Wana Dar es Salaam people, pigeni sauti asikie, maana amewamisi sana.
Mpigania haki Lissu yuko hapa, anapigania haki kwa Watanzania. Mpigania haki Lissu yuko hapa, anapigania haki kwa Watanzania. Amebeba maono ya wenye haki, Anapigania haki kwa Watanzania, mpigania haki Lissu yuko hapa, anapigania haki kwa Watanzania.
Na hatimaye anapokelewa na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, tayari kabisa kuja jukwaa kuu.
Amebeba maono ya wenye haki, ameumbwa kwa mfano wa haki yetu, ili atumilikishe urithi wetu sisi kama Watanzania.
Naomba sasa ndugu viongozi mkae kidogo, kuna bendi maalum ya